Nchi tuliweza kuzalisha chakula cha kutosha, tulizalisha takriban milioni 16.8, tani milioni 16.8 za vyakula, na kati ya hiyo mahitaji yetu ya chakula nchi nzima yalikuwa ni tani 13.5. Kwa hiyo hivyo tuliweza kuwa na ziada ya tani milioni 3.3. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza tumeweza kuvuka malengo na kuwa na ziada nyingi sana. Tunakupongeza sana kwa juhudi zako hizo. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo, ni moja ya mikoa mikubwa katika kilimo Tanzania. Katika hiyo wamechangia kwa kiwango kikubwa sana katika uzalishaji wa chakula na mazao mengine ya biashara. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Wanaruvuma kwa kazi kubwa mnayoifanya kwenye kilimo na jinsi ambavyo mnazalisha. Hongereni sana sana sana. Mheshimiwa Rais, kwenye kilimo pamoja na kufanya kazi vizuri Wanaruvuma, lakini mahitaji yao makubwa yamekuwa ni kwenye pembejeo, na kwenye pembejeo hapo pana vitu viwili ambavyo naomba niviseme. Jambo la kwanza, wanahitaji mbegu bora, mbegu zilizo nzuri, iwe ni za mahindi, iwe ni za tumbaku, iwe ni za mazao mengine, wanahitaji mbegu bora. Na jitihada za serikali ya awamu ya tano zimekuwa nzuri sana, tumeweza kujitahidi, lakini naomba niseme mkoa wa Ruvuma kwa upande wa matumizi ya mbegu bora bado yako chini, kwa sababu kwa mwaka wanatumia tani 6,000 tu ndio wanazoweza kuzitumia, na kama nchi mahitaji ya mbegu ni tani 120,000, lakini uwezo wa nchi kuzalisha hizo tani ni tani 49,000 tu. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa wa uzalishaji wa mbegu za mbegu bora. Ni waombe Wanaruvuma waanze kujiunga katika vikundi, wajiunge kwenye ushirika, wajiunge katika maeneo mbalimbali, waweze kuzalisha mbegu, kwa sababu hii ni fursa ya pekee ambayo wanaweza kufanya biashara. Jambo la pili, kwa Wanaruvuma wanahitaji mbolea, wanahitaji mbolea nzuri za bei nafuu watakazoweza kuzimudu. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi pamoja na kwamba serikali tuliweka bei elekezi, bei elekezi bado ziko juu. Wananchi walio wengi wakulima hawana uwezo wa kumudu hizo bei. Kama nchi tunahitaji tani 514,000 kwa mwaka za mbolea, lakini upatikanaji wake kwa mwaka huu ilikuwa ni tani 449,000. Kwa hiyo hatukuweza kufikia malengo ya upatikanaji wa mbolea zote. Hata hivyo, mbolea hizi ambazo zimekuja zina bei ya juu. Ulituagiza tuangalie namna ya kuhakikisha mbolea hizi bei zinashuka. Mheshimiwa Rais, kwa juhudi hizo ulizozifanya, naomba nitoe maelezo yafuatayo. Jambo la kwanza, tumeongea na wawekezaji mbalimbali ambao mmojawapo wamekubali kuja kuwekeza katika kiwanda cha kuzalisha mbolea ili kusudi bei ya mbolea iweze kushuka. Na kiwanda hicho, Mheshimiwa Rais, hivi ninavyoongea leo mazungumzo bado yanaendelea. Katika yule mwekezaji aliyetaka kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea pale Kilwa, kuna wengine wametoka kule Moroko, wameungana pamoja, wamekubaliana sasa watajenga kiwanda kikubwa cha kuzalisha mbolea ambayo itatosheleza nchi nzima hapa Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mbolea zinazokuja zingine hatuna uhakika kama zinafaa au hazifai, na huku Ruvuma kuna mbolea feki zimekuwepo katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tumejipanga kuchukua hatua katika wale wote ambao wanaleta pembejeo ambazo ni feki, zile ambazo hazifai na matumizi. Lakini sanjari na hiyo, tumepata msaada wa gari kubwa kutoka nchi ya Moroko, kwa mfalme wa Moroko ambaye ana mapenzi makubwa sana na nchi yetu, anakupenda sana Mheshimiwa Rais. Ametupa msaada wa gari kubwa ambalo linakuwa ni maabara, linakuwa na mitambo yake, na hiyo mitambo itazunguka katika nchi nzima kuweza kupima udongo ili kubaini ni aina gani ya mbolea inayofaa katika maeneo mbalimbali. Je, msaada wa gari hiyo Mheshimiwa Rais utazinduliwa tarehe 8 mwezi huu Kule Isansa. Kwa hiyo litaanza kuzunguka maeneo mbalimbali, lakini pamoja na hiyo wamekubali kuanzisha vituo vya mafunzo ya kilimo bora 2000 katika nchi nzima hapa Tanzania, vyote watavifadhili. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa jitihada hizo. Lakini sambamba na hiyo, tunaimarisha kiwanda chetu, kiwanda cha Minjingu kule. Kwa muda mrefu ile mbolea ya Minjingu ilikuwa bado haifai katika matumizi mengi. Sasa hivi wameboresha fomula yao ambayo sasa wataungana na wengine kuja kuangalia ni aina gani ya mbolea, fomula gani waitumie ili mbolea hiyo sasa iwe inazalishwa ambayo kulingana na mazingira na mahitaji yetu hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tutakuwa ni wajibu wa fadhila kama Wizara ya Kilimo hatutakushukuru kwa msaada wako mkubwa. Umetupatia bilioni 126.4 kwa ajili ya ujenzi wa maghala pamoja na vihenge vya kisasa ili kuweza kuhifadhi chakula katika maeneo mbalimbali. Na hapa Songea umetupatia hizo vihenge 12 vinajengwa vitakavyoongeza uwezo wa kuhifadhi chakula hapa kufikia tani 84,000 kwa mwaka kutoka tani 29,000. Hayo ni maendeleo makubwa sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunaongezea uwezo NFRA. NFRA sasa hivi maghala yao yote yana uwezo wa kuhifadhi tani 251,000. Lakini sasa kwa jitihada ambazo maghala ambayo tunayajenga na vihenge tunazovijenga vikiwemo hapa Songea kwenye kanda ya Songea, jumla viko 56 katika nchi nzima. Tutaongeza uwezo mpaka hadi vikikamilika, tutakuwa na uwezo sasa wa kuhifadhi chakula takribani tani 500,000 kwa mwaka. Sasa tukifanya hivyo, hali hiyo itakuwa ni nzuri sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kusema Wanaruvuma wanazalisha sana, lakini walikuwa na upungufu wa soko la mahindi na hili wamepata shida sana. Ulituagiza kutafuta masoko ya mahindi, tumefanya jitihada kutafuta masoko mbalimbali, tumepata mahitaji. Ni waombe Wanaruvuma wale mlio na mahindi ya ziada yatunzeni, tumepata masoko. Hivi ninavyoongea, nchi ya Rwanda wameomba kununua tani 100,000 kutoka Tanzania, lakini nchi ya Burundi pia wameomba kununua tani 100,000 za mahindi kutoka Tanzania, lakini pia nchi ya Kenya nao wako kwenye mazungumzo ya kutaka kuagiza chakula kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni imani yangu pamoja na masoko mengine mliyotuagiza Mheshimiwa Rais yatatosheleza kabisa kuweza kuuza chakula cha ziada ambacho kimezalishwa na wananchi wote wa eneo hili. Kwa hiyo niwaombe Wanaruvuma, kazi kubwa mlio nayo ni kuongeza uzalishaji, kufanya kazi kwa bidii ili tupate chakula cha kutosha, lakini ziada tuuze, tupate fedha nzuri, tupate fedha nyingi, tuweze kula maisha vizuri kabisa, na Mungu awabariki.